La Polisi mkoa wa Pwani linapenda kutoa taarifa juu ya ajali iliyotokea tarehe 3 mwezi wa 8 2023 majira ya saa 8:30 katika kijiji cha Mapatano, kata ya Mbwewe, wilaya ya kipolisi Chalinze, mkoa wa Pwani, kwamba gari lenye namba za usajili T 104 CBU aina ya Toyota Prado likitokea Dar es Salaam kuelekea wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro likiendeshwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Nechi Msuya anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 45 na 50, mkurugenzi wa benki ya Absa na mkazi wa Dar es Salaam, liligongana na gari lenye namba za usajili T 881 DWY na tela lenye T namba 888 DWU aina ya Scania lililokuwa linatokea Arusha kuelekea Dar es Salaam, lililokuwa likiendeshwa na Filipo Mtisi mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Mafinga na kusababisha vifo vya watu wanne na uharibifu wa magari. Watu waliofariki katika ajali hiyo ni dereva wa gari hilo dogo Nechi Msuya anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 45 mpaka 50, ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam, na mwingine ni Diana Mageta anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 na 45, mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam. Watatu Nora Msuya anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 na 45, mwalimu wa chuo kikuu cha Mzumbe tawi la Dar es Salaam. Na mtu wa nne ambaye ni dereva ambaye ni abiria katika gari hilo dogo hakuweza kufahamika jina lake, lakini anakadiriwa na umri wa miaka 30 na 35. Abiria wote hawa wanne waliofariki walikuwa kwenye gari hilo dogo ambalo ni Toyota Prado. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa gari hilo dogo kuacha kuhama kutoka upande wa kushoto mwa barabara na kwenda upande wa kulia mwa barabara na hivyo kugongana uso kwa uso na lori aina ya Scania. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika zahanati ya Lugoba kwa uchunguzi, lakini kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kuchukua tahadhari na kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepukana na ajali zinazoweza kusababishwa na uzembe. Pia linawatahadharisha madereva kuacha kutumia vileo vya aina yoyote wanapoendesha vyombo vya moto, kwani imekuwa ni chanzo cha kusababisha ajali za usalama barabarani. Asanteni kwa kunisikiliza.